بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala wa salam mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu sharh kitabu adabu almashi ila salah, sharh kitabu adabu za kuiendea sala, sharh ambayo imetungwa na Sheikh Muhammad Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi Al-Badri hafidhahullah taala, lakini asli kitabu ni mtungi, yani risala yenyewe kitabu adabu almashi ila salah imetungwa na almarhum Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatu min Allah alayhi rahmatu min Allah. Na tuko katika kitabu zaka, kitabu cha zaka, na leo tunaangalia babu ikhraji zaka, mlango wa kutoa zaka, namna ya kutoa zaka. Kauluhu, kauli yake Sheikh aliposema, ni mdogo tu mlango, aliposema la yajuzu taakhiruha an waqti wujubiha ma imkanihi. La yajuzu, haijuzu, taakhiruha, kuichelewesha hiyo zaka kuitoa, an waqti wujubiha, ukaitoa katika wakati wake wa wajibu, maa imkanihi, pamoja na kwamba inawezekana wakati ule kuitoa. Kwa hiyo ukaichelewesha kwa sababu zako tu mwenyewe zilizokuwa hazina msingi wote, haijuzu kuifanya hivyo. Muda ukishafika wa kutoa zaka ni huu, basi pale pale, na inawezekana basi inatakiwa itolewe pale pale. Haitajuzu tena kuiakhirisha we kwa siku mbili tatu mbele, baadaye siku tano, mwezi, haitojuzu kufanya hivyo. Anasema in illa lighaibati al-imam au mustahiqu, imma labda iwe kwa kuwa yule imamu yule naye kiongozi ambaye anasimamia kutoa zaka atakuwa hayupo kwa wakati ule, au almustahiqu, au yule anayestahili kupata zaka atakuwa hayupo. Wakadhalika anasema na vile wakadha, na vile vile as-sa'i lahu, yule ambaye mwenye kuiendea hiyo zaka kuikusanya hiyo, lahu taakhiruha inda, yani mwenye kuiendea kuikusanya hiyo zaka hiyo, taakhiruha, kuichelewesha, inda rabbiha li'udhurin qattu wa nahwihi, yani itamjuzia kuichelewesha kwa udhuru tu bas, au na mfano wa udhuru huo, kalmajaa, kama njaa. Ihtaja ahadu bifili Umar, ihtaja Ahmad, ametolea hoja hiyo Ahmad bifili Umar, kwa kitendo cha Umar alipofanya. Basi yule ambaye anaendelea kuikusanya hii zaka, yeye hata hatukuruhusiwa kuichelewesha isipokuwa kwa udhuru tu ukitokezea, ndio anaweza akaichelewesha kuifikisha kwa yule mwenyewe anayechukua ile zaka na kuigawa, kwa sababu kuna wakusanyaji zaka special wanakusanya zaka tu kazi yao. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, anasema al-aslu, asli ujubu ikhraji zakati inda haulani al-haul, asli ya wajibu wa kutoa zaka ni pale unapopitiwa ile mali ya zaka na mwaka mzima. Kwa hiyo ukishakufikiwa na mwaka tangu ikabidhi ile maka na ile mali na ikawa nisabu iko vile vile haikupungua, imefikia nisabu ya kutoa zaka na kiasi cha kuweza kutoa zaka imefikia, wala yajuzu taakhiruha, basi haitojuzu tena hapo kuichelewesha, an wakti ujubi, ukaitoa katika ule wakati wa wajibu wa kutoa ile zaka ukaipeleka wakati mwingine, haitojuzu kufanya hivyo, illa liamrin yaktadhi dhalik, isipokuwa kwa jambo ambalo itapelekea kuwa hivyo. Kataakhuri usuli sa'i almuwakkal, kama kuchelewa kufika yule mwenye kuiendea mbio kuikusanya ile mali ambaye almuwakkal aliwakilishwa kufanya vile, ilaihi almuwakkal ilaihi qabdhiha, aliwakilishwa kwa ile mali ya zaka kukusanya kwa kuikusana, au liadmi wujudi almustahiq laha, au kwa kukosekana kuwepo yule ambaye anastahiki kupewa ile zaka, min alfuqara, katika mafakiri, wal masakin, na masakini. Kama watakosekana hao kuwepo, au itachelewa kuleta na yule mkusanyaji, hapa ikichelewa itakuwa huna tatizo na yeye kama kacheleweshwa kwa sababu za kisheria. Lakini kuichelewesha vingine vyote inawezekana kuitoa sasa hivi na kila hakuna manii yote, yani kinachozuia kutolewa zaka, haitojuzu kuichelewesha ukaitoa katika wakati huo. Inatakiwa ikifika wakati wake kupitiwa na mwaka utatakiwa hutoe. Inshallah darasa yetu leo haitakuwa refu, itaishia hapa biidhnillah tabaraka taala. Tutakuja kuendelea kesho katika babu ahli zakatu. Kwa hai itakuja kusoma kesho inshallah taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin